Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameweza kunipa nafasi hii ili ningali hai, ili ungale hai na wewe mtoto wa Mungu kulingana mahali ulipo kutoka katika pande ine za dunia. Mimi na wewe hatukuwa waadilifu kuwazidi wengine ambaye wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Lakini mimi ninaamini kwamba, lakini nifikiri kwamba na unaamini kama ni kwa neema tu tuweze kuifikia saa hii, muda huyu, siku ya leo, mimi na wewe tungali hai. Basi tuungane mtoto wa Mungu, tuende kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuseme asante, na tuzidi kujiweka salama na kujiweka wazi mbele yake Mwenyezi Mungu ya ambaye anatujua, anatufahamu. Hatuweze kuendelea bila kuomba kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili ausu huduma hii ya muda huyu, atujaze Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu atawale kipindi hiki. Karibuni basi tujiandare twende kuweka kipindi hiki mbele za Mwenyezi Mungu na kujiweka mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu Nazareti, ninakuja mbele zako, ninasema asante. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakushukuru. Tuna sababu ya kusema asante. Haijalishi tunapitia katika changamoto, lakini kwa kuweza kufika wakati huu tungali hai, tunapumua. Hatukuwazidi wengine ambao wameshabadilisha majina kuitwa marehemu. Sio ujanja wetu, akili zetu ambao tumezitumia, au sayansi yetu au fedha, lakini tunaamini kwamba ni kwa neema tu umetuonea. Basi tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakuabudu. Tunakuja mbele zako ili tuombe kibali katika muda na saa hii. Kwanza mimi binafsi nakuja mbele zako, E Bwana Yesu, ninaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Ninaomba niguse, nikanyange, nifyanyange, nitakase kwa damu yako ya thamani. Moyo wangu uko wazi mbele yako Bwana Yesu, siweze nkajificha mbele ya uso wako. Unanijua, unanifahamu kuzidi mimi ninavyojifahamu. Ninaomba nifue moyo wangu kama mfuaji anavyofua nguo, nami nitakuwa mweupe, nitapata kibali cha usogelea kiti chako cha enzi, ili nilete mahitaji ya watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti. Basi kubali nifyanyange, ambapo nimekuibia wakati, nimekuibia muda, ambapo sikuwajibika kama vile ulivyotaka niajibike, ambapo nimetazama yaliyo machafu katika ulimwenguni umechafuka tunapopita. Bwana nisafishe, nitakase, nifyanyange, nikanyange, niko wazi. Achia matone ya damu yako endelee kunidondokea, nifue kama mfuaji anavyofua nguo. Asante Bwana Yesu kwa damu yako, asante. Nikubalie basi nikuletee watoto wako wa kiume na kike, na wenyewe wanaojinyenyekesha mbele zako wakiomba huruma. Ninaomba Baba ukawaoshe Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani, watakase na wenyewe wafyanyange, wakanyage, uwaoshe ili maombi yao asikuwe kelele, lakini aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu, naomba unijaze Roho wako wa hekima, Roho wa maarifa, akale juu yangu, aniwezeshe katika kipindi hiki. Nimekuja mahali hapa Baba ni kwa ajili ya neno lako. Basi naomba mimi nikuwe chombo, nawe ukafanye kazi yako. Hii ni huduma yako Bwana Yesu, na ukatimize kama vile unavyotaka. Ninaomba ruhusu maneno yako niyaseme kama vile ulivyoyaweka ndani ya midomo yangu. Ninaomba nisiongeza usipunguza hata neno moja. Fungua mioyo ya watoto wako Watapoweza kusikia ujumbe huu wa siku ya leo, uweze kuwafariji na kuwatia moyo na kuamsha tena katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Nafunga milango yote ya kuzimu, shetani na utawala wake wote. Usikuwe na mamlaka katika muda na saa hii, asizuie, asizuru neno lako Bwana, iweze kutolewa kama vile ulivyokusudia litolewe. Tanda neema juu yangu, tanda neema juu ya yule ambaye atakayeweza kuisikia. Achilia damu yako ifunike maeneo haya, achilia wamalaika wako wazunguruke maeneo haya. Asante Baba kwa pamoja nami, nami niko tayari kutimiza kile ulichokusudia nikitimiza katika muda huyu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Shalome, shalome, shalome tena mtoto wa Mungu uto mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tena. Mtumishi wa Mungu Jesca alizungumza na endelea kuzungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Kama alivyokwisha anza amepita siku ine akanazungumza kuhusu huyu Roho Mtakatifu. Kwa nini tunamtamani kuwa na huyo Roho Mtakatifu? Leo ndipo aliendelea kuzungumza kwamba tunatamani kuwa Roho Mtakatifu tuyajue matakwa ya Mwenyezi Mungu, tuyajue. Wenye wa roho atamjua wenye roho, mambo ya roho atajua na wale walio na huyo Roho Mtakatifu. Alizungumza mambo mengi zaidi. Wakati unaweza ufika wengi, kuna ambao waliitwa na wengine ambao hawakuitwa, walijiita. Lakini huyo Roho Mtakatifu ndiye atakuweza ukuwezesha kutambua roho wa ukweli na roho wa mtakavitu. Mtoto wa Mungu ni tuna njaa, tunaitiwa kuwa na njaa ya huyo Roho Mtakatifu. Lakini leo ningejua kwamba nilikuwa nafikiri kama nitaendelesha na mimi kuhusu Roho wa Mungu, lakini kuna neno ambao nimepaswa nilete ukuletea mtoto wa Mungu, kwa kuwa wengi wanasema kwamba nimechoka. Tuna ambao nasema nimechoka, lakini nina habari njema ya kwako mtoto wa Mungu mahali ulipo, ili uweze kusimama, usimame imara tena, uangalie imani yako, usikubali shetani akunyang'anye kiti chako, usikubali Ibilisi aende kuikelea kiti chako. Na ndio maana kuna neno nasema kwamba mateso ya siku hizi hatuwezi tukayafananisha au tukayalinganisha na ule utukufu ambao tunaungojea. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, na ndio maana katika siku ya leo nakupa moyo ili ukaze moyo, ukaze mwendo, uangalie imani yako, ukijua kwamba tuna Mungu mbinguni na tunatarajia kuishi pamoja naye. Tumusifu Yesu Kristo. Isingekuwa hivyo na mimi singekuwa mahali hapa, lakini ninajua kwamba hapa duniani tuko katika safari nne kama ninavyosema. Basi kabla ya kuendelea, karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Warumi au Waroma sura ya 8, nitasoma mstari wa 18 hadi mstari huo wa 21. Nami ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kichwa cha neno kinasema utukufu ujao. Naona kwamba mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kamwe kama tukiyalinganisha na ule utukufu utakaodhihirishwa kwetu. Viumbe vyote vinaongojea kwa hamu Mungu awadhihirishe watoto wake. Kwa ya kutojiweza kabisa, si kwa hiari yao, ila vilifanywa hivyo kwa mapenzi ya Mungu. Hata hivyo yapo matumaini, maana hivyo viumbe navyo vitaokolewa Kutoka katika utumwa wa uharibifu vishiriki uhuru mtukufu wa watoto wa Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu siku ya leo inakuja sana sana kuweza kuzungumza kwamba kuhusu utukufu ujao, kulingana na changamoto tunazozipitia, kulingana na changamoto unazozipitia mtoto wa Mungu mahali ulipo. Leo nimetumwa niweze kukupa moyo ili usije ukapoteza kile ulichokipokea, usije ukachoka ukaanza kuona kwamba Mungu haupo tena. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana habari njema ninayokuletea wewe mtoto wa Mungu, waangalie imani yako. Haijalishi uko katika changamoto katika muda na saa hii, huku nalia unatoa machozi, lakini kuna utukufu tunaungojea. Kuna utukufu ambao ninaungojea. Kuna utukufu ambao unaungojea baba, wewe mama, kijana, binti, ukiendelea kuangalia imani yako. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana kuna ambao wananisikia, kuna ambao wako katika changamoto, kuna ambao wako katika machozi, wanalia, unakucha wanalia, usiku unafika wanalia, ni machozi. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna wakati utafutwa machozi hayo, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Sura ya 7 tukisoma ule mstari wa 13 hadi wa 17, alivyooneshwa mtumishi wa Mungu Yohani, alivyo katika Ufunuo, alivyofunuliwa kaoneshwa mbinguni. Ule mzee akamuuliza kwamba hao watu wamevaa mavazi meupe wanatoka wapi? Wametokea wapi? Lakini akasema kwamba wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua. Tumusifu Yesu Kristo. Yeye akaanza kumwelezea na kumwambia kwamba hawa wametoka kutoka katika ile, wamepita salama kutoka katika ile dhalimu kuu. Waliosha mavazi yao kwa damu ya mwana wa kondoo. Tumusifu Yesu Kristo. Na wako siku zote wamesimama mbele ya kiti cha mwana wa kondoo, wakimusifu, wakimwabudu, naye atawalinda. Aketa kiti cha enzi, atawaongoza kwenye chemuchemu ya uhai, na atawafuta machozi yote ambayo wamelia. Tumusifu Yesu Kristo. Hii ni habari njema ninayokuletea wewe ambaye ulikuwa unaona umechoka, ulikuwa unaanza kufikiria kwamba kwenda kuvuta banki, inawezekana ulikuwa ulishaanza, lakini ninakwambia tupa. Ulikuwa umeanza kuvaa mwili wa usharati, ulikuwa unaanza kusema lazima niibe, ni lazima niuwe, nimekosa maisha, nimekosa maisha. Ni kila wakati ninasema vua moyo wa usharati, vua moyo wa ushirikina, vua moyo wa wizi, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunangojea utukufu, na utukufu tunaongojea hatuweza tukaufananisha na mateso tuko nayo, hatuweza tukaufananisha na changamoto uko nayo baba, mama, kijana. Changamoto ya kupata mtoto, changamoto ya kupata kazi, changamoto ya maisha ya kesho, changamoto ya ndoa yako, changamoto ya mradi wako, ya kampuni yako, changamoto ya kazini. Kuna changamoto tofauti kila mmoja. Ndio maana Yesu anasema tukubali kubeba msalaba, na atakapovumilia kufika mwisho, huyo ndiye atakapoweza kukombolewa. Na ndio maana neno la Mungu leo inatusaidia. Tunangojea utukufu, viumbe vyote vyaungojea utukufu ujao. Wewe baba uko katika viumbe vinavyongojea utukufu ujao.
Mama, binti, kijana, we unangojea utukufu ujao au unangojea kihanamu? Unangojea moto wa milele, mahangaiko ya milele? Tumusifu Yesu Kristo. Matendo yako ndiye atakuonesha unapoelekea. Matendo yako ndiye atamhukumu binadamu. Matendo yangu ndiyo nitahukumiwa kulingana na matendo ninayoyatenda kila siku. Utahukumiwa kulingana na matendo yako unayoyatenda kila siku. Na ndio maana tunasema kwamba tuna njaa sana, tuna kiu ya Roho Mtakatifu. Ulimwenguni na kiu ya Roho Mtakatifu, ulimwenguni na njaa ya Roho Mtakatifu, ili uweze kuwa, ili Pentekoste mpya, Pentekoste ya mitume irudie na itaweza kusaidia watu wengi. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu ndiye alisema, alielezea, ili tuupate kuona utukufu huyu ujao, tunahitaji huyo Roho Mtakatifu, tuna njaa ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakapotuwezesha. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza. Warumi 8:14, waongozwe na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Na tutaona katika somo hii tena tunavyosikia kwamba kuna ambao watakaposhiriki, watoto wa Mungu watakaposhiriki utukufu huo. Neno la Mungu liendelea kusema kwamba viumbe vyote vinangojea kwa hamu Mungu awadhihirishie watoto wake. Wewe uko katika viumbe vinavyongojea, uko katika watoto ambao watadhihirishiwa utukufu ujao. Ni jiulize, jiulize mchana wa leo, jioni ya leo, usiku wa leo, asubuhi ya leo, kulingana mahali ulipo mtoto wa Mungu, usilale au usiende kulala, usiamuke katika mchana. Chukua wakati ukatafakari katika vikundi vinavyosubiria kufunuliwa ule utukufu ujao, kupokea. Mimi niko katika kikundi hicho. Viumbe vyote vina njaa, vina kiu. Tunatamani kuishi pamoja na Mungu, tunatamani kuona utukufu, na hakuna mateso na michoko, njaa na kiu itakuwa imeishi. Michoko na kiu na njaa tutasema kwa heri, kwa sababu mwana wa kondoo kama nilivyosema hatatuongoza kwenye chemu chemu ya uzima wa milele, kwenye chemu chemu ya uhai. Ni kweli tunateseka, ni kweli tuna matatizo na shida, kuna changamoto, lakini tunapaswa kutazama msalabani. Tutazame mwamba uliochomwa, tuige ile njia Yesu aliyoipata. Kama katika waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 2 mstari wa 6 inavyosema, lazima kama unataka ushirikiana, lazima uige, uwe kama vile alivyofanya Kristo. Uige njia zake, umfuate. Kama alikuwa mpole, kuwe mpole; alivyokuwa mnyenyekevu, alivyokuwa na hekima, kuwe na hekima; alivyokuwa na upendo, kuwe na upendo. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini mara nyingi tunahitaji faida zetu binadamu, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, usifanye ukifutafuta faida yako, lakini futafuta faida ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haijalishi uko kazini, haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi wewe umejitoa kwa Mungu, lakini kama unafutafuta faida yako, huku unafutafuta faida yako, huku unafutafuta faida yako, nimerudia mara tatu, ujue kwamba itakuwa vigumu kama ukubali kumfuata Yesu na kufutafuta faida yake. Ujue kwamba utakuwa katika wanaomngojea ule utukufu ujao. Ndio maana kila ninasema wewe ulichopewa na ukatumike kama vile umpendezao Mwenyezi Mungu. Maandiko nasema neno lolote unalofanya kuwa ni kula ni kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 31. Fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ni Mungu wa Shaka na Shadraka na Abednego. Yeye habadilike, yeye iko vile vile alivyokuwa jana, leo na hata milele, aliyoshinda mauti. Tunafutafuta faida yetu, tunafutafuta faida ya nani? Kila mmoja ende utafakari na kufikiria mtoto wa Mungu, ili tuangalie Mungu anahitaji tuweze kila tunachoifanya chochote kimrudishe utukufu. We unajua uko unafanya nini kazini? Kazini unaoifanya inampa utukufu Mwenyezi Mungu, au unawanyanyasa au wadogo, au maskini, wanyonge, vilema, hao wayatima, wajane? Ujue kwamba Mungu anataka tuwatende mema sisi wote mbele za Mwenyezi Mungu tunalingana, na hakuna mweusi, hakuna mweupe, hakuna rangi yoyote, tunafanana na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu na kuhukumiwa kulingana na matendo aliyoyatenda. Tumusifu Yesu Kristo. Mimi nina njaa, wewe una njaa, mtoto wa Mungu, ya kuweza kuona utukufu ujao, tukimwona mwana wa kondoo akikuja uchukua kanisa. Hao atakapokuja kutawala pamoja na wale ambaye walijiandaa, walikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, walikubali kumutii, walikubali kujinyima. Ni lazima, kama unahitaji kujua siri hiyo, ni lazima kuna mambo unapaswa ujinyima. Kuna mambo unapaswa ujinyima, kwa sababu kwa wale waliopokea neema, yale aliyokuwa anawafurahisha, ali yale anafurahisha wengine, wanabadilika kuyaona kwamba hafai. Kile kinachofaa kwa wengine utaona kwamba hakifai tena, kwa sababu umejua na ufai ndani ya maisha yako, ambaye umemweka ndani ya moyo wako, ambaye umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, ambaye katika muda na saa hii hata ulikuwa unalia unatoa machozi, ulikuwa kwenye mawazo, ulikuwa unafikiria, lakini neno la Mungu linakuja kukufariji na kuambia kwamba simama imara, utazame pale msalabani, uangalie siku moja, uione, tuione ile siku, ule utukufu ujao. Usikupite mtoto wa Mungu, usikupite baba, mama, kijana. Tusimame, tukaze mwendo, tupiganane, tupige vita, vita za kiroho, lakini siku moja tumuone Kristo, tuikale pamoja na Kristo, tuimbe pamoja na Kristo. Itakuwa furaha, lakini lazima tungali katika changamoto, katika vita, vita zingali nyingi, na yule atakapovumilia, atakapoendelea kukaza mwendo, na ndiye atauona ule utukufu ujao. Tumusifu Yesu Kristo. Neno la Mungu liendelea kutuambia kwamba maana hivyo viumbe navyo vitaokolewa kutoka katika utumwa wa uharibifu, vishiriki uhuru mtukufu wa watoto wa Mungu. Na ndiyo maana nataka tuambia kwamba kuna viumbe katika muda na saa hii, inawezekana hujampokea Kristo, haujakubali kumpa Kristo maisha yako, haujakubali kuwa mtoto wake, lakini inawezekana siku ya leo, ninaweza siku ya leo ukakubali kutoka katika ule utumwa wa kale, kutoka katika utumwa wa uzinzi, kutoka katika utumwa wa usharati, utumwa wa ushirikina, utumwa wa wizi, utumwa wa uongo, utumwa wa majivuno, utumwa wa jaruzi, wa uwaje, wa ubaguzi, na kushika pamoja na watoto wa Mungu na kumtaka Roho wa Mungu ili uwe mtoto wa Mungu, ili uweze ushirika siku moja ule utukufu wa watoto wa Mungu, wale waliokubali kusema kumkabidhi Kristo, kumkabidhi Mungu atawale maisha yao.
Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali siku ya leo? Tunasikia kwamba kuna viumbe na vipo viumbe vingi siku kwa siku inavyopokea ujumbe na ujumbe ukawagusa, wanakubali kutoka katika hali ya utumwa wa kale na kufungwa na kuingia, wakamkaribisha Kristu ili waweze kula pamoja kwa kuvua ile hati iliyokuwa inawazuia, kwa kukubali kuoshwa kwa damu ya Yesu, kwa kukubali kwenda kutubu, kwa kukubali toba, kwa kukubali toba, kwa kukubali kuungana na Kristo tena. Waliungana na Kristo aliwafanya kuwa umoja na wamepata moyo mpya, amewafanya viumbe vipya, viumbe vipya. Aliyeungana na Kristo amemfanya kuwa kiumbe kipya, amemfanya kuwa mtoto kupitia damu yake ya Yesu, damu ya mwana wa kondoo, damu ya mwana wa kondoo izidi damu zote, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu tunajua kwamba kama kila wakati ninasema, haijalishi huku naisha katika maisha ya urefi, ya kupitia, ya kutumia pombe, ya kutumia mambo mengi kadhalika, unaitwa mrefi, unalala barabarani, unatumia dawa za kurefesha, unatumia dawa za kurefesha. Wewe uko katika hali, umechukua mume wa mwingine, umechukua mke wa mwingine, lakini leo ukikubali kuvua utu wa kale, ukikubali kuvaa mwili wa Yesu, ukikubali kumpelekea Yesu pale Golgotha, ukikubali kuvua huo moyo wa usharati, moyo wa ushirikina. Ninazidi kusema kuhusu usharati na uzinzi. Dunia kuna changamoto, kuna pepo, kuna changamoto ya uzinzi na usharati. Ibilisi anajivunia sana kwa hali hilo, akiona ndoa zikiendelea kuangamia, mume waangalia wengi anamsaliti mume, anamsaliti mke wake, mke wake anamsaliti mume wake, kwa ajili ya tamaa, kwa ajili ya tamaa ya ulimwengu, kwa ajili ya ukosa kumtambua Kristo. Kwa sababu ukijua Kristo hautaogopa mume wako, hautaogopa mke wako, hautajificha mume wako, hautajificha mke wako, utamwogopa Kristo. Na ukisema ukiogopa Kristo ashinda, na siku moja utauona utukufu huyo ambao tunatajiwa mahali hapa. Tutauona, utamuona mwana wa kondoo, kwa sababu mimi ni msafiri, na wewe baba ni msafiri, na wewe mama ni msafiri, na wewe binti ni msafiri, na wewe kijana ni msafiri. Usidanganywe na kimwili. Kuna vijana ambao wanajivunia nguvu usiku na mchana, ninasema mnyiri na waka. Angalia watumishi wa Mungu wakusaidie, au niambie nikusaidie, tuweke wazi. Kristo, damu ya Yesu ilimwanguka kwa bure. Nikuelekeze njia ya kufuata ili utoe katika hali hiyo, uvue umoyo wa usharati, hiyo pepo iondoke ndani ya nyumba ya Mungu. Hii miili tumevara ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na maumbile ya nje na taoza. Usijivunie kimwili, usiseme binti mimi ni mzuri, usiseme binti mimi ni mzuri. Wewe mama, baba, kijana, usiseme mwili wangu ni mzuri. Hii kimwili changu kitaoza, maumbile ya nje yataoza. Kuna wakati utaweza kufanya uzinzi, kuna wakati utaweza kufanya uzinzi. Baba, kijana, binti, unavyonisikia, ni heri murudilie Kristo, ni heri mukabisa maisha Kristo, ni heri useme leo nimeachana na usharati. Mchawi, unatumia ujanja, ushirikina, unaona kwamba unaweza, lakini kila wakati ninasema wende kwa wale ambao wamemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, utaona kwamba mchawi mkuu ni Kristo aliyoshinda mauti, simba wa kabila wa Yuda ndiye mchawi wa kwanza. Utawasumbua wale wanaojichanga, Utawatesa wale ambao wanatumikia mabwana mawili, lakini uende kwa mtoto wa Mungu, utaona kwamba ni heri niachane na ushirikina, ni heri niache kuitwa mchawi, kwa sababu nimeona mchawi mkubwa, na ni Simba wa Yuda, ni Yesu wa kabila wa Yuda. Tumusifu Yesu Kristo. Leo viumbe vyote vinamngojea. Nimeuliza kwamba wewe unaonisikia katika siku ya leo, uko katika viumbe vinavyongojea utukufu wa Mungu, vinavyongojea kusema na kusema hawa ni wale waliopita salama katika ile dhalimu kuu, katika ile shida. Na ni ulimwengu huu ambao kuna matatizo na shida. Ni wale walifua nguo zao, walifua mioyo yao kwa damu ya mwana wa kondoo. Walijua damu ya Yesu inatosha. Sema damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu inaweza kukuosha. Damu ya Yesu inaweza kukuponya. Damu ya mwana wa kondoo inatosha. Ndugu yangu, nikwambie baba, kijana, inawezekana bado hujaelewa maana ya damu ya Yesu. Tunaohitaji hii damu ya Yesu ambayo ilitiririka ruwavuni kutoka ndani ya ruwavuni wa mwana wa kondoo. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini siku ya leo uendelee kujifunza na kutafakari ili uweze kujua. Endelea kujifunza katika siku ya leo na kutafakari ili uweze kujua maana kama tuna njaa na kumngojea Kristo ili siku moja tuishi pamoja naye mbinguni. Neno la Mungu liendelea kusema kwamba na kutuonesha kwamba utukufu wa watoto wa Mungu na wale ambaye walikuwa katika utumwa wangali wamevaa ule utu wa kale. Ukikubali kuuvua, Yesu anasimama mlangoni. Yesu anasema, anabisha hodi, anasema na usikia, asikia sauti yangu na kunifungulia moyo na kunifungulia mlango, nitaingia nami nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Tumusifu Yesu Kristo. Soma maandiko Ufunuo wa Yohani sura hiyo ya 3 kwanza ya mstari wa 20. Yesu anakuitaje? Yesu anakuita usiku wa leo, anakuita jioni ya leo, anakuita mchana wa leo, anakuitaje baba, anakuitaje mama, anakuitaje? Anasema achana kumsaliti mke wako, acha kumsaliti mume wako, achana, ondoa moyo wa uzinzi, vua moyo wa uzinzi na ukubali kuvaa mwili moyo wa utii. Vua mwili wa usharati, mwili wa wizi, ukubali kuvaa mwili wa Kristu, utakuwa kiumbe kipya, na wewe ingia katika kikundi kile kinachongojea utukufu, wanaolia usiku na mchana wakimngojea Kristu atakapoonekana, atakapokuja kutuchukua. Mbinguni hakuna vilio, hakuna magonjwa, hakuna kuteseka, hakuna kukosa kazi, hakuna kusema bosi wangu anipende, hakuna kusema yule ananitesa, jirani yangu ni mchawi, ni mshirikina. Hakuna mbinguni. Hakuna kusema nimechelewa kuolewa, hakuna kusema nimechelewa kuoa. Wote ni kama wa malaika, ni walio watakatifu, ni maisha wa malaika waliotakaswa, walioshwa dhambi kwa damu ya mwana wa kondoo. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali siku ya leo mtoto wa Mungu? Unakubali na wewe uwe katika vikundi vinavyomngojea, viumbe vinavyongojea ujo wa Kristo, ule utukufu ujao, ule utukufu tutakapoishi pamoja na mwana wa kondoo, pamoja na wamalaika, pamoja na manabii waliotutangulia wa kale, pamoja na mitume, pamoja na watakatifu. Unakubali mtoto wa Mungu? Tumusifu Yesu Kristo. Yesu anasema njoo, njoo nyinyi nyote msumbukao. Inawezekana unasumbuka, Unasumbua na pepo kama vile nasema, inaonekana ni umeshindikana. Una pepo ya wizi, una pepo ya usharati, ya uongo. Sikaweza kupita bila kusema uongo. Peya majivuno, uchawi, unawaka moyo wa kuua, unawaka moyo wa kuua, hauonei haya hata mtoto. Mchawi, inawezekana unanisikia au unaniwezekana unanisikia, unatoka katika mkoa wa wachawi, wende ukawaambia habari njema, kuna Kristu, kuna Yesu Nazareti, ndio mchawi mkuu. Waambie wachane, wavue mwili wa uchawi, moyo wa uchawi, wakavale moyo wa Kristo, ili siku moja na wenye waungane na wale watoto na wale waliojiandara na wale waliofua mioyo yao kwa damu ya mwana wa kondoo, tuweze kufurahia sisi wote mbinguni. Damu ya Yesu nakungojea, damu ya Yesu nakungojea. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni ile damu inayoweza kufungua, inayoponya, inaponya mioyo yetu na naponya na miili. Leo unataka kuponywa nini? Unataka kuponywa nini, mtoto wa Mungu? Na unatamani kwenda mbinguni, uko na kiu, nawe unatamani kuona utukufu ujao, unatamani kukaa na mwana wa kondoo, kuimba na kusifu pamoja na mwana wa kondoo. Basi anza kutenda matendo mema, anza kujijengea nyumba yako, anza kuweka mawe, weka mchanga, anza kununua kwa matendo yako mema, kwa kuvua ule utu wa kale, kwa kuwa na upendo, kwa kuwajali maskini, kuondoa ubaguzi, kuondoa majivuno, kuondoa wizi, kuondoa usharati. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, naamini haya machache kusaidie kwenda kuyatafakari na kwenda kuona kwamba na kuwa njaa ya kuungana na Mwenyezi Mungu. Sijui kama una njaa ya kuishi pamoja na Mwenyezi Mungu. Sijui kama we una hamu ya kuwa mbinguni. Sijui kama we una hamu siku moja uishi pamoja na mwana wa kondoo. Lakini mimi nina hamu, moyo yangu unangojea. Ninajua kuna watumishi wa Mungu, kuna watoto wa Mungu wanaongojea, walio na hamu hiyo, wanaoimba, walio na furaha, wanaosema tutasifu na kuabudu masaa 24 kwa 24 bila kuchoka, mbele ya mwana wa kondoo, mbele aliyoshinda mauti. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, tunakwenda kufikia kipindi cha pili. Wewe ambaye unakubali, basi kubali katika siku ya leo mwamuzoni wako wa kwenda katika kikundi hiki ambacho kuna mbao wanatamani kutoa ule hali, ule utu wa kale, ili wavale ule moyo uliovikwa uadilifu. Nawe siku ya leo unakubali, mtoto wa Mungu. Inawezekana umemwibia. Wengi walikuwa wameacha kuomba, wengi walikuwa nafikiri Mungu hayupo, lakini habari njema ninakwambia kwamba Yesu angalia katika kiti cha enzi. Yesu ameketi katika kiti cha enzi. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo habadilike. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo na leo. Na ndio maana katika muda na saa hii, leta tatizo yako, leta shida yako, leta moyo wako, leta kile kinachokusumbua. Unachopaswa ukajiweke wazi, jiweke wazi mbele yake. Usijifiche, mtoto wa Mungu, usijifiche. Basi kwa wale walio wagonjwa, wewe unasikia kichwa kinakusumbua muda na saa hii, damu ya Yesu inatosha. Inua mkono wako kwa imani, mkono wako wa kulia weka juu ya kichwa chako, shika mishipa. Wale wanaosumbuliwa na macho, ni kweli wewe ni kipofu na ipo imesema uchawi, ulijikuta ulikuwa maeneo na ukakute mikataro, ukakuta umekuwa kipofu. Basi ambia damu ya Yesu, naomba nione siku ya leo. Weka mkono wako kwa imani. Wewe uliokiziwe, unasikia uliona tu, Ulisikia iti inaingia ndani ya masikio yako na hukurudia kusikia tena. Leo nabii useme pepo ya kiziwi utaenda kuteketea, utaenda kuniachia, nami ninahitaji usikia kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya mwana wa kondoo. Inawezekana waliosumbuliwa na estoma, waliosumbuliwa na tumbo, walio na vidonda vya tumbo, shika tumbo yako, weka mikono yako miwili kwenye tumbo lako, unganishe na ukawende, ukaita damu ya Yesu katembelee ndani ya tumbo lako. Wewe unasumbuliwa na mgongo, unasumbuliwa na ruavuni, unasumbuliwa na mkono, unasumbuliwa na vidole vya miguu, unasumbuliwa na vidonda kwenye mguu, unakaribia kwenda kwenye operation, unasumbuliwa na kansa, unasumbuliwa na pressure, unasumbuliwa na kisukari. Mwambie Yesu kwa amini, yale aliyetendea wengine anaweza kayakutendea leo. Ni wengi amewaponya makansa tukiona, ni wengi amewaponya ukimwi tukiona. Nawe inawezekana huyu ni wakati wako, inawezekana hii ni siku yako. Kila siku na kila muda amepangia kila mmoja. Wale wajazito, weka mikono yenu kwenye tumbo, mkiamini, mkiamini kama yeye ndio muumbaji. Haijalishi ametajwa na maneno namna gani juu yako, lakini kubali kuamini kwamba aliyo muumbaji ni Mungu, ni Mungu peke, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ita damu ya mwana wa kondoo ndani ya mtoto, juu ya mtoto wako, iko ndani ya tumbo lako. Waliowatasa, ita damu ya Yesu, ita mwana wa kondoo kutembele katika muda una saa hii uko nao. Tunaenda kuomba. Mweke mkono yule aliyoumwa, mweke mkono na yule ambaye hatikisike. Wewe ukiamini, haijalishi kinapumulia kwenye mipira, mipira ikaondolewe, aanze upumua pumuzi ambayo Mungu alimpulizia, aliyoweka ndani ya binadamu. Wewe uliofungiwa mafua, mafua amekubana, kwa damu ya Yesu ninaamini kama mafua yanaenda kufunguliwa. Ninaamini kama mafua yanaenda kuachilia, kichwa kinaenda kuachilia. Haijalishi umeteseka namna gani, hii ndio siku yako. Unaamini? Tunaenda kuomba. Sina kingine cha kujivunia, sina kingine cha kukupa, lakini amini damu ya Yesu. Amini, amini damu ya mwana wa kondoo. Achilia damu ya Yesu, uachilie damu ya Yesu. Yeye damu ya Yesu katende kazi, ifanye kazi katika muda na saa hii kulingana na imani yako. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, hakuna kingine. Mimi ninaoitamani ni damu ya Yesu, ni damu ya mwana wa kondoo, iweze kuja katika jioni ya leo, iweze kuja katika asubuhi ya leo, mchana wa leo, ikutembelea damu ya mwana wa kondoo, iondoe ajali, iondoe ile rahani iliyoingia ya kupromosha mimba, ya kufa vifo vya ghafla vya ajali, lakini ikafute, ikatagase. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya mwana wa kondoo. Tunaenda kuomba. Jiandae tuombe, mtoto wa Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambaye imefungua watoto wako mioyo na kuwatia nguvu tena, wakirudia kuwa na hamu na kiu cha ule utukufu ujao, na kuweza kuacha kuufananisha na mambo ya dunia ambayo naishi, lakini tutamani yale yaliyo juu. Basi ninakuomba e Mungu, muda na saa hii kwa wale ambao wamesikia, umesema kwamba kuna wengine watapovua ule utu wa kale wa uharibifu na kuvara utu mpya yule kama wa uadilifu. Basi katika jioni ya leo, mchana hii, asubuhi hii, au usiku huu, kulingana watoto wako walipo, wamesikia neno lako, wamekubali, wanatamani kuvua ule utu wa kale, wanatamani kuvua moyo wa usharati, Anatamani binti huyo kuvua moyo wa uzinzi, anatamani kuvua moyo wa ushirikina, anatamani kuvua kijana huyo moyo wa wizi, anatamani kuvua moyo wa chuki, moyo wa jaruzi, kiburi na majivuno. Basi natamani kupokea moyo mpya kutoka kwako. Ondoa moyo yule, ondoa pepo iliyokuwa inamutesa, pepo ya kutenga, ya kuiba ndoa za wengine, ya kumsaliti mume, ya kumsaliti mke wake. Naomba katika muda na saa hii kwa yule ambaye amejiweka chini, anasema imekwisha, ninaomba Bwana, ninatamani nipokee moyo mpya, ninatamani, nimechoka, nimeishi maisha haya, nimechoka. Kijana huyo nalia, anasema nimezini, nimechoka, nimetenda uzinzi, nimechoka, lakini nimekubali kumwendea Kristo, ninakubali kuendea maisha jao, nimesikia, ninatamani nami niingie katika utukufu jao. Bwana, ninakusihi huyo kulingana maneno amesema muda na saa hii, nami ninaomba kaachilie damu ya mwana wako wa kondo, achilie ukondoe pepo ile, kila ambacho Ibilisi alichokipanda, mumea ambao wakupanda ndani ya watoto wako, wende kuondoa kwa muda na saa hii. Nami ninasema Bwana ukauondoe kupitia jina la mwana la sirikatakoroko sirikitakarakasanta rakasarakosoroko tirikatakoroko sirikita santa. Ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya uzinzi, roho ya ushirikina, roho ya urefi, roho ya kutumia madawa ya urefi toka kwa jina la Yesu. Achilia muda na saa hii, achilia mtoto wa Mungu, roho ya ushirikina, roho ya uzinzi, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uongo, ya majivuno, roho ya majivuno, roho ya chuki na jaruzi, achilia kwa jina la Yesu. Toka, hayo sio maeneo yako, toka kwa jina la Yesu. Rika santara katirikotoko rika takaraka takoroko sirikataka rika takaraka sarakatirikataka santo rika santo rika santo. Nateketeza katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ondoka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia kabisa pepo ya usharati, achilia, ondoka, achilia mama huyo, achilia binti huyo, achilia kijana huyo, achilia kabisa, achilia. Hayo sio makao yako, hayo sio makao yako, hayo sio makao yako. Toka kwa jina la Yesu. Rika taraka santa rakatako rika taka santa rakoroko trikataka. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa yule ambao kumekubali kuingia katika utukufu wako. Asante kwa yule amekubali kukupokea. Asante kwa yule amekubali kubadilisha maisha yake, amekubali kuoshwa kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa wale ambao umewaponya roho, umewaponya roho, basi ende kuwaponya na mwili. Ninawaleta watoto wako, ninaenda kuamuru pepo ya kiziwi, pepo ya kipofu ulioandamana na mama huyo na baba huyo, kijana huyo, pepo ya kifafa uliandamana na baba huyo, kila mara kila mara anadondoka. Naomba katika muda na saa hii waachilie kabisa. Ninanyunyuzia damu ya Yesu, ninanyunyuzia damu ya mwana wa kondoo. Achilia watoto hao, achilia masikio hayo, achilia sikio hiyo, achilia macho hayo, achilia katika muda na saa hii kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inadondoka, inafungua risantarakasantorokotiritakorokotirikatako rakataka rikataka rakataka. Damu ya Yesu inafungua, inateketeza. Sikio funguka, sikio funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Macho funguka, macho funguka, pepo ya upofu achilia macho, achilia kabisa. Hayo siyo macho yako, hiyo siyo nyumba yako, hiyo siyo makao yako. Ni viungo vitakatifu, ni viungo vya Mungu, ni viungo vya Mungu. Achilia kabisa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pepo ya kifafa, pepo ya kifafa, achilia baba huyo, achilia binti huyo, achilia kijana huyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninawaleta walio wajawazito, waliosumbuliwa na wapromosha mimba, wanaosumbuliwa wanahitaji watoto, wakiamini katika muda na saa hii kwamba we Yesu ndio muumbaji. Wameweka mikono yao wakikutumaini.
Bwana, ninaomba kuwaguse, kutana na watoto wao ndani ya tumbo zao, kutana na tumbo ya tena ya hiyo anayoitwa mutasa. Bwana, wewe ndiye unaweza kuwa kiumbe ndani yake, hakuna mwingine anaweza upinga. Wewe ndiye una neno moja, wewe ndiye ulio na neno moja Bwana Yesu. Viliyofungwa juu ya watoto na vifungwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaviharibisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaviteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tazama ambao amezidishwa mawiki, anangoja upokea mtoto ajifungue salama. Pokea mtoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wale ambao ni wajawazito walitamkia maneno, walitamkia maneno, ninaachilia damu yako Yesu Mesia, ninanyunyuzia damu ya Yesu, ninanyunyuzia damu ya Yesu ndani ya tumbo zao, ninaachilia damu ya Yesu juu ya watoto waliokuwa ndani ya tumbo zao, ninaachilia damu ya Yesu juu ya wajawazito wote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu endelee kutenda makuu na maajabu, endelee kuponya na kutengeneza. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninawaleta walio wagonjwa, ninawaleta walio katika ndoa. Bwana Yesu, sinyamanze kimya. Tawala huyo ameweka mkono wake, tawala ambaye anasumbuliwa na fua, muda na saa apumue, pumzi zimefunga, lakini muda na saa hii ameweka mkono kwa ishara ya imani. Nami ninaamuru, ninaachilia mapua, mwachilie, achilia mtoto wa Mungu, achilia mtoto wa Mungu. Damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu inafungua, inafungua lisantarakasantorokotrikatako rakataka sirikatakorokotlikata santrokotrikata rakasanta, funguka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita ndani ya mgongo wako, inapita ndani ya kiuno chako, inapita ndani ya rohoni mwako, inapita ndani ya damu yako ya ukimwi, inapita ndani ya ziwa lako, ziwa ya kansa, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo kutenda makuu na maajabu. Damu ya Yesu ndiyo kudondoka, inaponya na nena mema. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu ndiyo kuponya, endelee kufungua, endelee kunena mema. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaponya, usipite hata mmoja, na damu yake wafunike wote. Ninafunga mapepo, ninafunga ajali zilizoandaliwa juu ya watoto wako wasafiri, wanaosafiri na meli, wanaosafiri na ndege, wanaosafiri na magari na matreni, wanaosafiri na baskeli, wanaosafiri na miguu na magari. Ninawaachilia na wafunika kwa damu yako Yesu Mesia. Funika mabarabara wanapopita. Waliokuwa wote wameuawa kwa ajili ya ajali, lakini ninaondoa kwa jina la Yesu. Sema sitakufa tena kwa ajili ya ajali, sitakufa tena kwa ajili ya ajali, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu mfungue, damu ya Yesu mweke huru, iweke watoto wako huru. Tawala walio katika ndoa, wapa amani. Yesu, damu yake nena amani. Amani ndani ya ndoa yako baba, ana amani ndani ya ndoa yako baba, mama amani ndani ya ndoa yako, amani ndani ya uchumba wako dada, amani ndani ya uchumba wako binti, amani ya uchumba wako kijana. Endelea damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, usikatilize. Yesu iko mahali hapo kutengeneza, Yesu iko mahali hapo kusaidia ndani ya uchumba wako, ndani ya biashara vyako, ndani ya kampani yako, ndani ya miradi yako. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu tawale. Mukabisa Yesu mfalme wa falme asimamie. Pasanta santa parakata nkoroko sinta rikampalaka santa la koroko sirikata mporoko sinta. Damu ya Yesu inatosha, ikasimamie kila kitu, isimamie miradi yako na kile unachokifanya. Asante damu ya Yesu. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale ambao umewafungua. Asante kwa wale utakapoenda kuwajibu mahitaji yao tofauti, yale yote ambayo sikuweza kutaja, uweze kuwajalia kwa imani, kwa mapenzi yako. Ninajua utendaji wako. Basi utukufu na heshima vikurudilie, e Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini, amina. Nakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, jioni njema, mchana mwema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini nakwambia endelea kutegemea damu ya mwana wa kondoo. Hii damu ina nguvu na uwezo wa kusaidia, ina mamlaka. Hata unapitia kwenye changamoto namna gani, Mungu yupo, ni yule yule, hajabadilika. Aliyatenda zamani na kwa sasa nayatenda kwa imani. Basi usisahau kwamba mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Uendelee kuangalia ili ujiepushe na uovu. Nakutakia kila heri. Usisahau kwamba Mungu anakupenda na mimi mtoto wa Mungu ninakupenda. Basi nakutakia kila heri na Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa heri. Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana kesho. Amen.